Jina yangu naitwa Galgalu Berke Liche. Ninaye watoto 5. Kutoka mwanzo mpaka wa leo, mimi ndio nalea watoto yangu na mkono wangu. Mbeleni nilikuwa ninavunja kuni, nilivunja karibu miaka 21. Sasa msitu ilifungwa, msitu naenda tu na njia ya kichorochoro, saa zingine tunafuata gari ya watu ya hii ya changarue. Kuishi kwa nyumba ya mtu, nyumba kidogo, pesa nyingi, na kila siku sitaweza kupata hiyo pesa. Hakuna mboga kidogo ile ninapata kwa hiyo ploti. Mwenyewe hata akipanda ananiuzia kama niko na pesa. Kama sio hivyo anaweka kwa wheelbarrow yake anapeleka kwa sokoni, na hakuna mtu atanipatia. Kama niko na pesa nitakula, kama sina nitakula nini? Sasa nimefurahia sana kwa sababu tangu nipate hii pesa ya HSNP, hata nikikosa unga nyumbani nakimbia kwa duka. Nasema siku hiyo nikipata nitawapatia watoto wangu wasilale njaa. First nilipata 47, nikashika kitu kidogo nikaanza kujenga. Tena hata hii pesa juzi nilipata, nilinunua mbuzi 2. Tunapata 5100. Baada ya mwezi mmoja ndio tunaenda kuchukua, ndio tunaenda kwa agent tununue na kitu. Ikiwa ni credit tunaenda kulipa. Na nikiwa kwangu saa hii nimeanza kupanda mambegu mbegu. Hata miti nimeanza kupanda. Kufika asubuhi naanza kuweka maji maji. Hata mboga tayari nimepanda. Baada ya wiki ujao hata maharagwe nitaweza kukula vizuri. Kamboga kidogo kidogo, sambusa kidogo kidogo ninapikia watoto. Naambia wengine wapeleke sokoni. Watoto wanaendelea kusoma, wanakula, wanavaa. Kwa saa hii ninaona niko raha kabisa. Chakula tukipewa haitatusaidia kwa upande wa gharama ya nyumba. Lakini hiyo tukiwa na gharama ya nyumba tutaweka budget. Saa hii sisi hata maskini tumekumbukwa vizuri. Tukiwa na akili njema tunaweza kufanya naye hata biashara. Ndio tujiinue, sio kila siku kila mwaka umaskini.